Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nzuri kama hii ya leo, siku ya Jumatatu. Mungu anayo neema nyingine mpya, nami kama mtumishi wake ambaye nimepewa haya majukumu, nimeleta kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya watu. Leo nataka nizungumze juu ya hatima ya mtu au hatima za watu au ndoto ya mtu au ndoto za watu. Kabla sijaendelea, nijitambulishe kwako. Naitwa askofu wa makanisa ya Earthquake International Church duniani, na ninalo neno kwa ajili ya dunia, ninalo neno kwa ajili ya Tanzania, ninalo neno kwa ajili ya wababa, ninalo neno kwa ajili ya wamama. Unisikilize, ninaamini kwamba kuna watu watafanikiwa tena, miti iliyokatwa itakwenda kuchipuka tena. Ndugu yangu mpendwa, msikilizaji wangu, kabla sijaendelea nikuombee na niombe pia neema ya Mungu ambayo inatakiwa kwenda kukuhudumia. Jehova Nisi, mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ni majira mengine yaliyobarikiwa tena ambayo umeyaachilia kwetu, na mkono wako wenye nguvu uko pamoja nami na pamoja na wengine pia. Kile unachoenda kukiachilia juu ya watu wako Bwana, nenda kikafanya uponyaji na uamsho kwao. Jehova Nisi, kuna watu wamekwama mahali, kuna watu wamezuiliwa mahali. Mungu, kuna watu wengine wamezimia, wanaelekea kufa. Kwa neno lako Mungu mfalme, nenda ukafanye miujiza, nenda ukafanye maajabu. Wako watu e Bwana wajui kesho inakuwaje, hawaelewi kile ulichowapa, wanafanya nini, wanaanzia wapi. Nami Bwana, kama mtumwa mwema mwaminifu kwako, unitie nguvu niseme nao, ili likathibitishe lile ambalo nalitaka kwao, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, mtu mmoja aseme amen. Basi ndugu yangu mpendwa msikilizaji wangu, ni wakati mzuri ambao ninakwenda kukuachilia neno la Mungu ambalo litakuja lina uzima, litaleta uponyaji, litaleta uamsho, litaleta baraka, litafungua njia pasipo na njia. Nataka niseme juu ya kila mmoja ambaye ndani yake anasikia kuitwa au anasikia wito au anasikia ndoto, iwe kwa jinsi ya binadamu au kwa jinsi ya kiroho. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, mtu yeyote aliyeitwa mara nyingi hajawahi kukubalika maeneo aliyoko, au mtu aliyeitwa mara nyingi hawezagi kukubalika hapo kwanza kwenye mazingira anayoyaishi. Na ndio maana kama hautapata mafundisho ya kukutosha, kuna wakati unaweza ukajikataa mwenyewe. Maana kuna wakati unatarajia kufikiri kuna mtu anaelewa ulicho nacho, halafu ghafla anakusigina chini. Kuna wakati unafikiri mtu anaelewa umuhimu wako, halafu ghafla anakuona kama kopo la chooni. Kuna wakati mtu unafikiri atakuona kama ni mtu wa muhimu kwake, ghafla anakuona kama tambara la deki. Sikiliza majira haya nikwambie, kila mmoja ambaye ameitwa, jambo la kwanza, jukumu lako wewe ni kuangalia Mungu anasema nini. Yaani Mungu anasema nini juu ya wewe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Unisikilize. Musa wakati amezaliwa, alikuwa taifa la Israeli hawakutakiwa watoto wa kiume. Oh, haleluya! Taifa la Israeli hawakutakiwa wazaliwa watoto wa kiume, na baada ya kuzaliwa Musa ilikuwa ni kwamba wanaume wote wapate kuuawa, lakini Mungu aliye hai alianza kukomboa uhai nafsi ya Musa toka tumboni kwa mama yake. Musa alikuwa na maagizo ya Mungu katika dunia ili taifa la Israeli katika Misri baadaye likaondolewe. Maana yake hakuna taifa, hakuna mji, hakuna ukoo ambao unaweza ukatoka kwenye utumwa kama Mungu hatatuma mmojawapo katikati yao ili akajitolee kufa kwa ajili ya wengine. Ndani yake amewekewa msaada wa kuwatoa utumwani. Unisikilize. Wakati mpango wa kuwa watoto wa kiume ulipokuwa umefeli, Biblia inasema walimchukua mtoto akamwingiza kwenye kichanja, wakapeleka ufukweni mwa maji, ufukweni mwa visiwa. Mwana binti Farao alipofika pale, Biblia inasema Wakaona kile kichanja kinaelea, wakaenda wakamchukua yule mtoto, wakaenda naye kwao, wasijue huyo ni Mwebrania. Unisikilize, kumbe ni Mwebrania amefichwa kwenye kichanja. Ilipofika mule ndani, wote wakasema huyu ni mtoto mzuri wa sura, nasi tumetamani kuishi naye. Biblia inasema kwa sababu ni mtoto, tunatakiwa tumtafutie mama yake au tumtafutie mama ambaye anaweza akamnyonyesha. Wasijue wanayekwenda kumtafuta ndiye mama yake. Wao walijua miongoni mwa mama ambao watoto wao wa kiume wamekwisha kuuawa. Unisikilize mpendwa wangu, haleluya. Baada ya hapo wakampata yule mama ambaye wao walifikiri ni miongoni mwa mama waliofiwa na watoto, lakini kumbe wakampata mama mwenye mtoto yule. Biblia inasema yule mama hakuonyesha ishara za kumwona kama mwanaye, akamkubali, akaendelea kumnyonyesha mpaka akawa mtu mzima, akapewa jina ya kwamba anaitwa mwana binti Farao, naye akalikubali wakati akiwa mtoto. Lakini saa wakati anaendelea kukua, akiwa kwenye ikulu ya Farao, ikulu ya Misri, akiwa kwenye majumba ya kifalme, shujaa wa Bwana Musa, roho yake ilianza kunena pamoja na roho ya Bwana ya kwamba hukuzaliwa kama Misri wewe, pamoja kwamba ni raia umezaliwa Misri, lakini asili yako ni Mwebrania. Sikia, unatakiwa ujitambulishe katika dunia ili ukayatimiza mashauri ya Bwana yaliyokuleta huku. Haukuzaliwa ukae katika majumba ya kifalme wewe, ulizaliwa ukalitetea taifa la Waebrania liko katika utumwa juu ya Misri linalia. Musa akasikia, lakini kuna wakati alipojipima kwenye mizani aliona moyo wake na mwili wake na nguvu zake bado ni chache, akaendelea kuvumilia kudumu katika kungoja. Oh, haleluya! Saa ilipoendelea umri uliongezeka na miaka iliongezeka, akili yake ikakomaa, mwili wake ukakomaa, ufahamu wake ukakoma. Sikia, wakati ni Farao anaendelea kumtumikisha, wakati Farao anajivunia ya kwamba Musa ni mwana binti Farao, amebatizwa na jina la kwao, lakini saa ilipofika Musa akakataa yale mazingira ya kwao. Ni kweli aliishi mazingira ya furaha, ni kweli aliishi mazingira ya amani, ni kweli aliishi mazingira ya kifalme, lakini je, kusudi lililoko ndani yake ambalo ndilo kusudi la Mungu inakuwa kuaje? Moyo ukaugua, moyo ukalia, moyo ukasononeka. Musa akafika mahali akasema, awapi, haiwezekani. Haijalishi hapa nakula vizuri, haijalishi hapa nalala vizuri, aisee, haiwezekani. Tayari damu inalia, tayari moyo unalia, umeungana na watu wake, umeungana na Waebrania, nafsi yake inaanza kulia, wito unaanza kuomboleza. Inawezekanaje nikaendelea kula maisha mazuri hapa, ndugu zangu wanataabika, na mimi ndiye niliyeitwa kwenda kuwaokoa watu wangu. Ulisikiliza vizuri majira haya, ewe mwana wa Mungu. Kuna wakati haujaelewa, umebebeshwa majukumu ya ufalme wa familia, umebebeshwa majukumu ya ufalme wa nchi. Kwa hiyo sio kazi rahisi mtu mmoja akakukubalia tu mapema, sio kazi rahisi wakakupa hicho cheo, sio kazi rahisi wakakupa tu nafasi, sio kazi rahisi wakakukubali tu. Lazima kuwe kuna wakati na moyo wako mwenyewe umegangamana, moyo wako umetamani kuendelea, moyo wako umetamani mapigano, moyo wako umetamani vita, moyo wako umekubaliana na mambo yote. Sikia, Biblia inasema wakati muda ulipofika, Musa akatoka kwenye uwanja wa vita. Biblia inasema akasema, haitawezekana majira haya mimi niendelee kuitwa mwana binti Farao. Imefika wakati naenda kulitumikia shauri ya Bwana, haijalishi nitakufa au nitakuwa haipotelea mbali, maadamu Bwana aliniita kwa ajili ya ndugu zangu, maadamu Bwana aliniita kwa ajili ya nchi, na mimi peke yangu majira haya ndiye nimepewa ile jukumu kuokoa ndugu zangu, siwezi kuendelea hapa. Akajitokeza kwenye uwanja wa mapambano, wakati wa hata ndugu zake hawamjui wala hawamuelewi. Hakuna aliyempa hicho cheo, hakuna aliyemkabidhi hiyo nafasi, isipokuwa alielewa moyoni, isipokuwa alijitambua. Kuna wakati wanaweza sikutambue wao, ila wewe jielewe aisee.
Mungu juu yako. Haijalishi mashambulizi ni mengi, inuka. Haijalishi mapambano ni mengi, inuka.